Huwa unapenda kutujuza upande wa michezo, lakini namuona hapa bwana Hamisi Mwana Malonji anakwambia dawati na yeye kama suruali na mkanda. Sawa, mimi ni nani nikatae? Jana kulikuwa kuna mengi yaliyotendeka usiku, lakini kubwa zaidi lilikuwa ni ile harambee ya kukichangia Chama cha Mapinduzi pale Mlimani City, na tukio hilo bwana lilizaa matunda. Kwanza wadau walikuwa wengi, na tukio lilizaa matunda kivipi? Ilikuwa inahitajika bilioni 100, si ndivyo? Lakini ikapatikana bilioni 86 ambazo zilichangwa, na bilioni 30 zilikuwa ni ahadi. Katika 86 toa 30 ambao ni ahadi, na zinginezo zote zilikuwa zimeshatumbukizwa kwenye account. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ni bado kama bilioni 14 hivi kufikia malengo. Sasa achana na hayo mengi ambayo yalifanyika pale, lakini kubwa zaidi ambayo nililiona mimi hapa na nikasema hapana, acha nije tuzungumze hapa katika Zilizokiki, tuone namna gani ambavyo ilikuwa. Tunaye mwenzetu anaitwa Bi Mina Ali, mimi napenda kumuita Bi Mina Ali, nikiwasilisha kwamba ni mwanadada ambaye tuko naye hapa ndani ya CMG. Na Mina Ali ni anafanya kipindi cha entertainment katika XXL, na ukimwangalia mwenendo wake, matendo yake ya kikazi, unamuona ni kijana bado mdogo sana, alafu yuko kwenye Gen Z, ama sio Gea?
Ndio maana yake.
Lakini jana akapata nafasi ya kufanya interview na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hili jambo ukilichukulia kipyempyempye unaweza ukaliona kama ni jepesi sana, lakini master, unaweza ukapewa kipaza pale na mama ukamwamkia tu afu mdomo ukajaa maji.
Ndio.
Yaani sielewi.
Hebu tusikize kwanza kidogo tu, japo kidogo mawasiliano hayakuwa mazuri, lakini tutasikilizana tu.
Kwenye red carpet.
Wapenzi wa CCM waje watuchangie, wachangie kampeni zetu, wachangie maendeleo tuseme, sababu tutakapokwenda tukanadi sera zetu, wananchi wakatuchagua, tunarudi tena yale ambayo tumewaahidi.
Ndio.
Siku mkubwa, na niwaombe tena wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi waje tuchangie.
Nini mategemeo yako leo? Yaani unategemea tukiondoka hapa nini kitakuwa kimefanikiwa?
Mategemeo watu wa kuchangia ndio mategemeo yangu. Pengine nimesikia hiyo ni kama hatufikii tutakaribia
Ehe. Najua umeshazungumzia kidogo, lakini ni nyakati za uchaguzi, umejiandaaje?
kwenda kwenye uchaguzi.
Ehe.
Nadhani maandalizi yako kwenye ilani yetu ya uchaguzi, yale yote ambayo tukipata ridhaa ya wananchi tutakuja kufanya yapo kwenye ilani ya uchaguzi.
Eh. Mm. Mhm.
Lakini kichama tumejiandaa vyema kuzunguka Tanzania nzima kwenda kwa
Mhm. Mhm.
Tunachokiangalia kwenye screen, na kwa bahati mbaya tu kwa sasa sauti haitufikii.
Wapo wasichana wengi, wengine kama mimi ni mfano wao, ambao wanakutazama kama mfano, role model.
Hebu tuone.
Wanatamani siku moja waweze kupata nafasi kama ya kwako. Wakikuona wewe wanaona ndoto zao zinauwezekanika kwa sababu wewe tayari umeshafanya. Nini ujumbe wako kwao au ushauri?
Ushauri ni kwamba ni kujiamini, ni udhibiti au uthabiti wa moyo. Mimi natarajia kufika pale.
Kumradhi kidogo kwa sababu pale kama unajua tena mawimbi,
Sauti haikuwa nzuri.
Okay.
ukihama kidogo na mawimbi na yenyewe yanahama, lakini hongera kwa mwenzetu Gea na Dahu na Master Tindwa.
Yes, Mina Ali. Brand manager mwenzangu.
Off mic hapa tulizungumza, kuna mtu ashaye kukutana na hiyo hali akatoka kwenye mstari. Au uongo bwana Master?
Ipo kwenye mitandao inatembea sana ile. Ilikuwa kaka yetu nani, Florian Rweyemamu Kaijage.
Ilitembea Florian Kaijage.
Alikuwa ameenda Ikulu, kulikuwa na event wakati huo, rais wa awamu ya 5 ameenda kuripoti. Baada ya kumaliza akawa na ripoti, ametoka nje kwa pembeni ana ripoti. Over sudden rais katokea. Alipotea hewani ghafla tu.
Ghafla. Ile lazima upotee lakini kwa sababu yule hakuwa anajua kabisa.
Alipotea hewani. Akasema hakujua kabisa.
Dau hiyo hata barabarani. Nikikupa kisa kimoja, Nyoshi El Saadat akutanaga na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete Kinondoni Muslim pale kwenye msikitini pale.
Barabarani.
Kikwete anatoka, Nyoshi kasimama pembeni. Sasa unajua Rais Kikwete alikuwaga ni mtu ambaye anavunja sana protokali.
Mtu wa muziki anajua.
Akashusha kioo pale akamsalimia Nyoshi. Nyoshi alimuita mkurugenzi.
Kachanganyikiwa.
Akamuita mkurugenzi baba mpaka rais kamaliza kupita.
Yeye bado anaendelea.
Ajui aseme nini. Kwa hiyo vitu vinatokea.
Of course over sudden na nini?
Pia ilisha kututokea mimi Jose Mara, Kalala Junior na Chaz Baba tuko Morogoro tukakutana na Mohamed Dewji. Hamjambo, hatujambo. Mna matatizo gani? Tukaambia hatuna. Kaondoka hapa ndio kama jamani, hivi kweli si hatuna shida?
Ndio wale unawaza hujapaua.
Yani kaondoka ndio niambia, yani kweli sisi hatuna shida.
Of course ikitokea ghafla hivi bila kujipanga kwa shida.
Basi kwa kweli hongera sana Meena Ally na
Kwenye red carpet na Mheshimiwa Rais.
si jambo dogo.
Kama anamuona basi leo atakuja na jishauri
Si jambo dogo. Sasa tumsikize Mina, nikasema nizungumze naye pia Mina
Huwa ajishauagi.
Nimekwambia nina kikao naye cha sasa.
Amina anaga. Nikasema hapana, Mina kazungumza pale, lakini yeye ameipokeaje hii hali ambayo kaweza Mheshimiwa Rais?
ya kumuinterview rais.
Kuna watu wamemaliza na ma PhD hawajamsogelea.
Hello, hello team Leo Tena. I hope mnaendelea vizuri. Mimi alhamdulillah niko poa. Nafasi ya kufanya mahojiano na rais kiukweli kwenye career yangu naamini imenipa heshima, imeniongezea CV, lakini pia imenipa nafasi ya kuwakilisha vijana wenzangu kwenye opportunities kama hiyo. Lakini pia mimi naiona ni kama nafasi ambayo inaonyesha kwamba serikali wanajali vijana na wanawapa sauti, wanawapa sikio la kuwasikiliza. Siku zote nakuwa nasema napambana ili vijana tupate seat at the table ama tupate siti kwenye meza ya sisi kuongea, sisi kuonekana. Kwa hiyo kuaminiwa nikiwa kama kijana ambaye ni mtangazaji tena wa vipindi vya burudani, kuaminiwa sasa hii hapa mic shika muhoji Mheshimiwa Rais, ina maana kwamba hata vijana wa aina yangu ama wenzangu waliopo nyuma yangu wote serikali inawajali na inawaona, na sio tu wa kwenye media, bali wote ambao labda ni vijana na wa inspire na pia watu ambao wapo kwenye entertainment industry. Kwa hiyo yani kiukweli ni hatua kubwa, alhamdulillah, alhamdulillah, yani simtoi Mwenyezi Mungu shukrani, na nahisi ni bahati tu, kwa sababu yani ni bahati tu, si kwamba eti mimi ndo noma au sijui ndo mkubwa kuliko vijana wenzangu. Hapana, ni bahati tu, lakini imetokea, nimeweza kuwakilisha na alhamdulillah, I did my best. Nimejitahidi sana kufanya katika ubora ambao naona napaswa kufanya. Yes, nimefanya interview na watu wengi wakubwa, lakini this time nimepata nafasi ya kumhoji kiongozi mkuu wa nchi. It feels, I don't know man, I can't explain it. Yani mpaka sasa hivi yani naona kama siamini amini.
Meena Ally Gen C for life.
Ametoa hisia zake.
Ngoja leo mumuone atakapokuja anajishaua.
Oho, yeah.
He, wewe subiri, mimi naambia.
Hamna, yupo cool, anaga mambo hayo.
Hii wewe unasema sasa subiri kwanza.
Mina nagewa na maisha yao.
Ah, okay, labda hiyo.
Washikaji wao.
Wewe kwako ajishaui, wewe kwangu mimi utamuona. Na mwendo atabadilisha leo.
Anaingiaje?
Subirini.
Kwamba hatasalimia mtu.
Kusalimia hiyo atasalimia. Sema hizo mbwembe atakazokuja nazo.
Sawa, tutamuona itakavyokuwa, lakini hongera sana kiukweli, kama anavyosema Meena Ally anawakilisha. Meena Ally ni kijana sana hapa kwetu mjengoni. Katika vijana tunawategemea Gen Z, basi tunamtegemea Meena Ally.
Gen Z.
Kwa hiyo kama mwenyewe alivyosema ni kwamba kuna picha kubwa ambayo wanaiona kwa Mheshimiwa Rais kwa kama kurudisha kivuli kwa vijana na hasa watoto wa kike, kwa kuona kabisa kwamba kama mama yuko pale, wewe na mimi tunaweza tukafanya mambo yote makubwa.
Naam.
Kwa hiyo inaongeza confidence katika maisha ya vijana kwa ujumla. Na kiukweli ukikutana na matukio makubwa kama haya na kuongezea wewe mwenyewe confidence ya kusema kwamba kama hili nimeweza kulifanya naweza nikafanya.
Kama rais nimeongea naye nashindwa kuongea na nani?
Thubutu, thubutu, ehe. Na hiyo ni fursa kwa vijana wote kuweza kuthubutu kwenye kila hatua.
Kila na uzuri mimi na kwenye
Sasa hadi kwenye kikao tu cha familia wewe hutaki kusema neno lolote la kuongoza, jamani.
na uzuri mimi na kwenye entertainment kafanya vitu vingi, kaoji watu wengi, watu wazito wazito, lakini sasa katika huu upande huu
Unacheka nini jana?
Nacheka usemi chochote.
Kwenye vikao vya familia
alikuwa bado na amefanya kitu kimeonekana.
kabisa. Hivi leo wewe hata katika vikao tu vya familia kwamba haya ngoja tumsikilize. Mimi hapana hapana. Uje kuona watu hivyo.
Wapo.
Yeye hataki kuwa, sijui nisemeje.
Mbele. Hata kusema hata kuwa mbele.
Hataki yeye ndo hawakufunga. Yaani wewe sasa kwenye jambo hili wewe ndo msemaji wa mwisho. Mtu atakuwa hawezi.
Hataki, atakachoamua ndo hicho hicho.
Mtakachoamua ndio hawezi kuwa msemaji wa mwisho. Hawezi kufanya chochote. Hata shughuli inataka basi tuombee dua. Hawezi. Anahisi mimi sio mwanzaji, kuna mtu atakayeomba, kuna mtu atakayefanya. Huo ndo mtihani.
Namalizia sasa episode.
Hapo unatoka.
Hapo nimeondoka, nimemaliza hapo. Niko nimemaliza vizuri.
Kwa hiyo hujaona